Ni nani?
Huyu hapa kaka.
Sasa sikia. Sema mwenyewe umemfanya nini dada yangu?
Ah, bana blaza, vipi? Mbona unafika unafoka hapa? Mimi dada yako nimemfanya nini sasa? Mimi sijamfanya chochote, labda ajielezee eti ni mimi nimekufanya nini?
Sema ni huyu sio huyu?
Ndio huyu hapa kaka ambaye amenipa mimba, huyu huyu.
Ah, Watu wanafananisha.
Sijamfananisha.
Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja blaza, sawa? Kitu ambacho mimi nakumbuka. Hapo nyuma wiki iliyopita nilikuwa kwenye mahusiano na msichana fulani mweupe kama hivi hivi yani. Lakini huyo msichana mimi alikuwa ananionga 10,000 kila wiki, na hiyo 10,000 alikuwa anasema kwamba naitoa kwa nani? Kwa kaka yake. Kwa hiyo ili nikumbuke kwamba ni huyu, inatakiwa wewe hapa umpe 10,000, ukisha mpe 10,000 anipe mimi. Akishanipa ndo nikumbuke kwamba kweli huyu nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Sasa kijana, mimi naona wewe unataka kucheza na familia yetu. Sasa sikia, yani kuna watu wengi ambao wamesha date na huyu msichana. Mtu akidate na huyu msichana alafu akamkataa, haipiti siku anakufa. Watu wengi wameshakufa. Sasa ngoja tuondoke.
Oh, vipi? Huyu sana anaitwa Angel, ni mpenzi wangu kabisa.
Ah, ni mpenzi wako?
Eh.
Kwa sasa hapa hivi ngoja nikamuite shehe aje awafungishe ndoa, sawa?
Hamna, haina haja ya shehe bana. Hapa si ni nyumbani? Kama vipi simuulize. Hata mimi ananijua eti mimi naitwa nani?
Unaitwa Adrem.
Unaona? Na mimi naitwa Adrem mwenzi.
Sasa hivi wanakataa.
Sasa ngoja nikamuite shehe.
Hamna. Ah, shehe wa nini?
Ah, kwa tayari?
Eh, hapa ndoa imeshapita hivi.
Haya basi. Fresh. Na maisha mema.
Eh, maisha mema.